Ili watu waelewe imekaakaaje hii ya Mungu wa utatu. Mbona maandiko hayajasema? Na utakapomaliza mtumishi, yeyote mwenye aya ya Mungu wa utatu aje, au mwenye lolote alionalo aje, tumpe maiki au aje tukae. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante watu wa Mungu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunashughulika na jambo nyeti sana katika wakati huu, katika zama hizi za mwisho, historia ya dunia ikielekea kufungwa. Historia ya dunia hii inapoelekea kufungwa, watakatifu wa Mungu, ya kwamba mgogoro uko kwenye ibada. Mgogoro uko kwenye ibada. Na hapo zingatia sana, kama ambavyo tumeona ya kwamba Mungu amejitambulisha mwenyewe ya kwamba tunaye Mungu mmoja aliye Baba, na huyu Mungu mmoja ana mwanaye, huyu mwana anaitwa Yesu Kristo. Lakini kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo yenyewe imeanguka, na imeanguka kwa sababu gani? Kwa sababu ya yule adui Ibilisi na Shetani. Yeye alitaka kuinua kiti kule mbinguni ya kwamba aweze kuabudiwa kama anavyoabudiwa Mungu kupitia kwa mwanaye, lakini mbinguni hiyo ilishindikana. Kitabu cha Isaya, msomaji, Isaya 14 anza na mstari wa 12 hadi 14, kisha tutakaribisha watu wa Mungu. Yule ambaye atakuwa na jambo la kuuliza swali, unakaribishwa uulize, maana haya mambo ya imani ni mambo ambayo unapaswa uwe serious, yaani uabudu unachokijua. Maana katika ulimwengu huu Mungu ana watu wake, Mungu anayo makusanyiko, analo kusanyiko, na hili kusanyiko analiita kanisa lake, na kanisa lake Mungu liko kila mahali. Na kulijua kanisa la Mungu ni imani ambayo watu wake wanaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni imani ambayo watu wake wanaamini. Hebu tusome kwanza hiyo Isaya.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa!
ewe ulioangusha mataifa.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Kwamba huyu nyota ya asubuhi, nyota ya alfajiri huyu alisema moyoni mwake,
nitapanda mpaka mbinguni,
alisema atapanda mpaka mbinguni,
nitakiinua kiti changu juu
alisema atainua na yeye kiti juu.
kuliko nyota za Mungu.
Yaani alitaka huyu nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Yeye ukisoma katika Biblia, katika lugha ya kikoloni inaitwa Biblia King James Version, huu mstari wa 12 anatajwa kwa jina kwamba anaitwa Lucifer. Alitaka na yeye kuinua kiti kule mbinguni aabudiwe kama anavyoabudiwa Mungu kupitia kwa mwanaye. Maana tumeona kwamba huyu Mungu yeye alikuweko kabla ya vitu vyote, na huyu Mungu alikuwa na mwanaye. Kabla ya vitu vyote havijaanza kuumbwa, Mungu aliumba kupitia kwa mwanaye. Hivyo basi tunaona kwamba huyu kiumbe anaona ya kwamba ibada kimsingi huwa inamwelekea yeye aliyeumba. Tutasoma hiyo. Hebu malizia kwanza.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Alisema moyoni mwake kwamba atapanda mpaka mbinguni, atakiinua kiti chake juu, kwamba kuliko malaika wa Mungu.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
Alisema na yeye aketi katika mlima wa mkutano, yaani katika kusanyiko la malaika wa mbinguni.
katika pande za mwisho za kaskazini.
Soma msomaji.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Ndiyo, yeye alitaka kujifananisha na Mungu, na hivyo kwa kusema hivyo alikuwa akipinga na kuondoa mamlaka ya Mungu. Na hapo tunaona kwamba dhamira yake ilikuwa ni kupindua serikali ya Mungu, na hiyo ilikuwa ikianza na kumkana Yesu Kristo kwamba sio mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukija kuangalia kwamba kumbe swala la ibada na uumbaji vinafungamana. Ndiyo maana Mungu ametuma ujumbe wa mwisho katika ulimwengu huu. Tunasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 14, soma mstari wa 6 hadi wa 7, msomaji.
14.
6 hadi 7 linasemaje?
Neno linasema, kisha nikaona malaika mwingine
Kwamba Yohana wa Ufunuo aliona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, alikuwa na injili ya milele.
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
Huyu malaika alikuwa na wahubiri wale wanaokaa juu ya nchi, kila taifa likiwemo taifa la Tanzania na kabila na lugha na jamaa.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu yake imefika, umekuja. Ndiyo
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
kwamba msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemichemi za maji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Swala la ibada na uumbaji vinafungamana. Ndiyo maana huyu kiumbe Lusifa alikuwa ni kiumbe kama ambavyo walivyo malaika wengine, lakini alitaka kujiinua na yeye aabudiwe kama anavyoabudiwa muumbaji wake Mungu aliyemuumba kupitia mwanaye. Maana Yesu aliye mwana wa Mungu, yeye hata malaika wametoka mikononi mwake. Lakini tunaona kwamba swala la ibada na uumbaji vinafungamana. Tunamsujudia yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Nichukulie Waebrania 1 mstari wa kwanza hadi wa 3, tuone kwamba huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji aliziumba kwa namna gani?
Waebrania 1.
Tumeona msingi umeshawekwa na mtumishi wa Mungu hapa. Tukazie na tukaribishe maswali ili ya kwamba mtu wa Mungu usipotee, usipotee. Na huu ujumbe tunaambiwa kwamba unahubiriwa na malaika, sio kwamba malaika watapaa kwenye hili anga, hapana, ila malaika ni vielelezo vya wajumbe wa Mungu watakaohubiri huu ujumbe wakishirikiana na malaika wa mbinguni. Na kuna malaika, ujumbe wa malaika wa pili unaofuata mstari wa fungu la 8 hiyo Ufunuo 14. Kuna malaika watatu, Ufunuo 14 mstari wa 9 hadi wa 12. Sasa tunarudi kwenye kitabu cha Waebrania 1:1 hadi 3 kwamba huyu Mungu aliumbaje. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana, ndiyo tena kwa yeye huyo mwana wa Mungu ambaye ni Kristo, Mungu aliufanya ulimwengu.
aliufanya ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeye. Amina, amen,
Asante sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu aliufanya ulimwengu, aliumba vyote kupitia kwa mwanaye. Bwana Yesu asifiwe.
amen,
Hebu angalia haya maajabu. Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliye hai. Kitabu kile cha Mathayo, kimbia msomaji, Mathayo 16, soma ile mstari wa 13. Hebu angalia wapendwa, hapa ndipo panapaswa kukuamsha, maana Mungu analo kanisa duniani, na kujua kanisa la Mungu ni imani. Mungu hana imani mbili, Mungu hana imani tatu, Mungu hana imani nne, ana imani moja na kanisa nalo moja. Na kujua kanisa la Mungu sio jina la jengo, sio jengo fulani ambalo unaliona labda limeinuka, ni kusanyiko la watakatifu wa Mungu wazishikao kweli za Mungu.
amen,
Hao ndio Mungu anakuja kuwachukua. Anapomtuma mwanaye Yesu Kristo aje, anakuja kuchukua wale walioshika kweli yake. Bwana Yesu asifiwe.
amina, amina.
Sasa soma kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 13. Twende pole pole, twende pole pole mpaka 18. Anza msomaji.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
akawauliza wanafunzi wake akasema,
akawauliza akasema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu hunena hata hapa wana LUSAHUNGA. Unajua Yesu watu wamekuwa wakimchukulia chukulia. Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Wakasemaje? Ndiyo, habari zilikuwa zinavuma kwamba Yesu ni Yohana Mbatizaji, ndiyo, wengine Eliya, ndiyo, wengine Yeremia, wengine.
wengine Eliya, wengine Yeremia, wengine au mmojawapo wa manabii.
Unajua hata leo watu wanasema Yesu ni nabii tu wa kawaida, tena wanasema ni nabii Isa. Hivi haya majibu Yesu aliyakubali? Hebu endelea.
Akawaambia, na ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia kwamba ninyi wanafunzi wangu wa Kristo, au kanisa langu, ninyi mnasema mimi ni nani? Ndiyo,
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
ndiyo, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu angalia hayo majibu ya Petro. Yesu alisemaje?
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa ndiyo havikukufunulia hili.
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jibu la Petro Yesu aliliunga mkono, akasema kwa kweli hizi sio akili zako Petro, ni Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia kwamba mimi ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu angalia kwa jibu la Petro, Yesu anasemaje?
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Ndiyo, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu au amesema nitajenga makanisa yangu.
nitalijenga kanisa langu
Kumbe kanisa la Mungu limejengwa katika imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Leo kwa kweli kuna wengine, unajua adui ni mjanja, amewachepusha watu kutoka kwenye imani ya watu wa Mungu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wamegeuza, wamesema Yesu ni Mungu mwingine tu, ambaye walikutana Mungu mwingine wakaanza maigizo kwamba wewe uitwe Baba, wewe uitwe Mwana. Hapana. Yesu anasema kanisa lake atalijenga katika imani ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye hai.
aliye hai.
Kumbe tunaabudu Mungu aliye hai. Hebu angalia, huyu Mungu aliye hai ni Mungu ambaye ana uhai ndani yake, maana yake ana roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Yohana 6:63 kwamba huyu Mungu ana roho, ana roho. Hebu soma hapo msomaji.
Roho ndiyo itiayo uzima,
6 Yohana 6:3, endelea msomaji.
roho ndiyo itiayo uzima,
Roho ndiyo inayotia uzima, mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Huyu Mungu tunayemwabudu ni nafsi iliyo hai ya kiroho, kwamba Mungu ana umbo au ana mwili, lakini huyu Mungu ili awe hai ana roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu kwa roho wake yeye anakuwa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu humimina roho yake, na Daudi akieleza ukuu wa Mungu katika Zaburi ya 139. Hebu tusome kuanzia mstari wake wa kwanza, lakini zaidi sana tusome wa 7 na wa 8, halafu tutakaribisha watu wa Mungu kwa mwenye neno au mwenye swali, maana kuna jambo ambalo tunahitaji kulikazia. Soma msomaji.
Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Unajua mtunga Zaburi Daudi anaeleza ukuu wa Mungu kwamba niende wapi nijiepushe na roho yako. Anazungumza habari ya Mungu, anamwambia Mungu, niende wapi nijiepushe na roho yako?
Niende wapi niukimbie uso wako?
Niende wapi niukimbie uso wako?
Kama ningepanda mbinguni, wewe uko.
Kama ningepanda mbinguni, wewe uko.
Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko.
Ndiyo, ndiyo,
Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu kwa roho yake yeye anakuwa kila mahali, na huyu Mungu ambaye ana roho, yani ana uzima, yeye alimpatia pia mwanae huyu Yesu Kristo uzima. Yohana Injili 5:26.
Tano Injili Yohana, neno la Mungu linasema, naam, linasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
26. Ndiyo, ndiyo, linasemaje? Yesu anasema maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, au kama Baba alivyo na roho ndani yake, ndiyo vivyo hivyo alimpa na mwana.
hivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu humimina roho yake, na hivyo ndivyo maana tunaona kwamba Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu, lakini Mungu alimpatia pia mwanaye, tena kwa mwana alitoa bila kipimo. Yohana Injili 3:34. Kwa mwana Mungu alitoa roho bila kipimo.
3:34.
Ndiyo.
3:34.
Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
Kwa kuwa yeye aliyetumwa, Yesu alitumwa na Mungu. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Hamtoi roho kwa kipimo kwa huyu aliyetumwa. Kwa mwana Mungu ametoa roho bila kipimo. Na hivyo tumeona kwamba Mungu anakuwa kila mahali, uwepo wake unakuwa kila mahali kwa njia ya roho yake. Kwa Roho Mtakatifu ni uwepo wake Mungu. Mungu humimina roho yake. Ni tofauti na mimi mwanadamu, siwezi nikatoa roho yangu nijue hata kinachoendelea kule Nyakanazi, ila Mungu anajua.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa roho yake tunahitaji kukazia wazo moja ili mtu wa Mungu uweze kuokolewa. Yeremia 23, 23 na 24. Yeremia 23, 23 na 24. Soma msomaji.
Yeremia 23.
Ndiyo.
Yeremia sura ya 23.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema 23.
Linasemaje? 23 na 24.
Neno la Mungu linasema, je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pa siri nisimuone?
Linasemaje mtumishi? Je, ndiyo. Ndiyo. Asema nani?
Asema Bwana.
Kumbe Mungu anauliza, je, mtu anaweza akajificha mahali pa asili Mungu asimuone? Ndiyo.
Je, mbingu na nchi hazikujawa nami?
Ndiyo. Ndiyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbingu na nchi zimejawa na uwepo wa Mungu. Kwa namna gani? Kwa njia ya roho yake. Na huyu roho tunaona kwamba Mungu alimpatia pia mwanaye pasipo kipimo. Kwa hiyo maana yake uwepo wa Baba na mwanaye unakuwepo kila mahali na unakuwepo ndani yetu kwa njia ya roho yake. Ndiyo maana tunaona Mwanzo 1 kwenye uumbaji, Mwanzo 1 mstari wa 2, tunaona roho ya Mungu ilikuwa juu ya vilindi vya maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo tunaona kwamba roho na mwenye roho sio viumbe wawili tofauti.
Amen.
Mimi na roho yangu sio viumbe wawili tofauti. Mimi naitwa Paulo. Sio kwamba roho yangu au uhai wangu awe Paulo mwingine. Huo ni umizimu ambao shetani ameuingiza hapa duniani, na tena katika mambo ya kidini ameuingiza kupitia fundisho linaitwa Utatu Mtakatifu. Hili fundisho ni umizimu ambao shetani yeye amejipatia ibada ambayo alitamani mbinguni. Yaani shetani amefanya kutofautisha roho na mwenye roho wawe Mungu wawili. Ndiyo maana leo kwenye katekisimu na vitabu vya makanisa tofauti na Biblia unakuta neno linaandikwa Mungu Roho, na watu wakati mwingine wanaapishwa, asipokubaliana nalo hawezi kubatizwa. Yaani Roho Mtakatifu amefanya Mungu mwingine ili shetani aabudiwe. Sikiliza, kwa roho ya mwanadamu sio mwanadamu mwingine. Mimi na roho yangu sio wanadamu wawili.
Amen.
Ndio maana shetani ametaka hivyo ili ya kwamba aweze kuabudiwa. Hata mtu anapokufa anadanganya kwamba roho yake imeenda mbinguni, kwamba huyo marehemu anaweza karudi kwa sura yake, halafu anatoa maelekezo kwa ndugu zake ili shetani aabudiwe. Kwa kweli yale ambayo huwa yanarudi ni mapepo, ni mapepo.
Amina.
Na shetani ameingia pale kwenye kiti cha enzi kwa sababu yeye, tukisoma kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa 14, tunaambiwa yeye alikuwa kerubi afunikaye mwenye kutiwa mafuta, na mafuta ni ishara ya roho ya Mungu au roho wa Mungu. Shetani ametenganisha roho wa Mungu na Mungu, akafanya Mungu wawili, halafu akamwondolea Mungu roho yake ili Mungu asiwepo. Mungu adumu milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa roho na mwenye roho sio viumbe wawili tofauti. Kwa shetani kupitia fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo linazalisha Mungu mwingine wa tatu, na hili fundisho likiwa linakana ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Maana fundisho la utatu linakataa kata kata wale wanaoamini fundisho la utatu. Yawezekana ulikuwa hujachunguza, uliza hata mchungaji wako, mtu wa Mungu, ili wewe na familia yako uokolewe. Fundisho la utatu linakataa Yesu sio mwana wa Mungu, wakikwambia labda kwa midomo, ila ukifuatilia wanakwambia alikuwa ni Mungu mwingine, wakakutana Mungu mwingine, wakaanza maigizo kwamba wewe uitwa Baba, wewe uitwa Mwana. Hapana, Yesu ni mwana wa Mungu halisi, ametoka ndani ya baba yake na akapewa uzima au roho, akawa hai, akawa nafsi hai. Na sisi tunapokea roho ya Mungu au Roho Mtakatifu kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Hii ndiyo imani ya kanisa la Mungu, ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai.
Kumbe kuna Mungu na kuna mwanaye anaitwa Yesu Kristo, na huyu Mungu ana roho, na hii roho inaitwa Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ni uwepo na nguvu zake Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio Mungu mwingine. Hivyo watu wa Mungu, kama tamanio lako ni kuokolewa wewe na familia yako katika dakika hizi za mwisho, mgogoro uko kwenye ibada. Leo shetani anaabudiwa kama Mungu mwingine. Tunahitaji kukaribisha. Kama kuna mtu ana swali, tunamkaribisha, tunampatia maiki, anauliza swali na jibu linatolewa. Wapendwa, tupo hapa kwa ajili ya vita ya kiroho, hatupo kwa ajili ya vita ya kimwili. Ikiwa kama kuna mtu atakuwa labda na chuki zake, hapana, hatumhitaji yeye, atulie tu kwanza, ila anayekuja hapa aulize kwa lengo la kujifunza. Bwana Yesu asifiwe, ili ya kwamba tuokolewe.
Amen.
Yaani mbingu imeandaliwa kwa watu wote walio nyenyekevu watakaofuata neno la Mungu. Sasa tunakaribisha. Kuna kiti tunaweza tukasogeza hapa, kuna kiti hapa, kuna kiti hapa. Anayeuliza swali, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aliye na swali akaribie kiti hapa, tutampatia maiki, atauliza swali lake na jibu lake litatolewa kupitia maandiko. Biblia ndiyo inayozungumza watu wake waokolewe, ili ya kwamba tutayarishwe kwa ajili ya uzima wa milele. Karibuni mwenye swali, karibuni mwenye swali. Tunapoendelea kuongojea kwa ajili ya maswali, ni watu ambao tunaendelea.
Wenye maswali.
Basi kama una swali, tutakuwa tunasikia wimbo. Hivyo basi mwenye swali atajongea tu hapa, tutaweza kumpatia.
Sikukuu ya Krismasi imetoka wapi? Sikukuu ya Krismasi.
Mwenye swali anaweza kusogea. Mikutano yetu ni ya uhuru wa dhamiri. Hebu sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni watu wa Mungu. Hata Yesu alipofundisha alikaribisha watu waulize maswali. Kati ya mambo ambayo hupasi kuwa na mashaka nayo ni mambo ya kidini, ni mambo ya kiroho. Uwe na uhakika nayo ili uokolewe, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunakaribisha maswali, mtu aulize na majibu yatolewe. Hutapata bahati ya kukutana na mkutano kama huu ambao unakaribisha uulize swali. Wengine labda wakikuhurumia sana, yani wamekuhurumia sana kwamba waulize swali, watakuandikia, watakuwekea kaboksi pale, halafu wewe utaandika swali lako, wanakwambia andika swali lako, dumbukiza mle. Unapodumbukiza mle, wakikutana na swali lako kama linawashinda wanalitupa. Kwa hiyo maana yake kwamba kama ilikuwa ni swali la kuokoa unapotea. Sasa tunahitaji maswali ya wazi, uliza swali lako na upatiwe jibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni sana watu wa Mungu.
Maswali, maswali. Ni nafasi ya maswali.
Asante. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sikilizeni watu wa Mungu ya kwamba tunahitaji tufikishe ujumbe huu tuokolewe. Tunahitaji kukazia ili ya kwamba uwe na maarifa ya kutosha, ujue unayemwabudu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudi kitabu cha Mwanzo 1:26.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo 1:26, mtu wa Mungu. Mwanzo 1:26. Unapoandaa swali lako, hebu sikia. Mwanzo 1:26.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ambavyo tumeona ya kwamba Mungu katika kuumba alikuwa na mshirika, na huyu mshirika au mtendakazi mwenza, tunaona Mungu katika kumuumba mwanadamu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Maana yake kwamba yule aliyeshiriki na Mungu kwenye kuumba ana mfano wa Mungu na ana sura ya nani wapendwa?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu anatajwa kwenye maandiko matakatifu kwamba ni nani aliye na mfano wa Mungu, ni nani aliye na sura ya Mungu. Wakorintho wa pili 4 mstari wa 3 na wa 4. Soma msomaji, tumuone yeye aliye na sura ya Mungu na aliye na mfano wa Mungu, aliyeshiriki katika kuumba, ili tukishajua kama ambavyo ibada inamwelekea baba yake au inavyomwelekea Mungu, na yeye imwelekee. Na Mungu ndivyo ambavyo ametoa maelekezo watu wake wafuate ili waokolewe. Soma Wakorintho wa pili 4 3 na 6. 4 3 na 4.
Lakini ikiwa injili yetu imestirika,
Ikiwa injili yetu imestirika,
imestirika kwa hao wanaopotea,
imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao kumbe kuna anayejiita Mungu wa dunia hii.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini,
Kumbe shetani yeye, kama ambavyo tumesoma, yeye alivyoshindwa kuweka kiti chake juu mbinguni, maana yeye ni kiumbe anayeabudiwa ni muumbaji. Ilishindikana, alitolewa, na kutolewa kwake ilikuwa ni kupewa muda ili aonyeshe uovu wake na baadaye angamizwe, na maangamizo yake yako karibu. Ndiyo maana amezidisha kasi ya kuhakikisha kwamba anapata washirika wengi wa kuingia nao motoni. Sasa jinasue mtu wa Mungu. Kumbe yeye anajiita ni Mungu wa dunia hii, lakini Mungu wetu ni mmoja tu aliye Baba, tunamwabudu kupitia mwanaye. Kumbe kuna yeye anayejifanya naye ni Mungu, halafu anakuja kwa watu wa Mungu ili awapofushe macho. Nenda mstari wa 4.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo,
Ndiyo, ndiyo, endelea. Isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
aliye sura yake Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Kristo ni sura yake Mungu. Kumbe Yesu ndiye ana sura ya Mungu. Tusome Wakolosai tena. Wakolosai, tuone pia Wakolosai 1. Anza na mstari wake wa 13, tutembee polepole hadi mstari wake wa 17, tuone kumbe Yesu yeye ana sura ya Mungu. Maana Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Tumeona Yesu ndiye aliye na sura ya Mungu, aliye na mfano wa Mungu. Tuone pia Wakolosai 1, anza msomaji,
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
kwamba Mungu alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye
ndiyo ambaye katika yeye huyu mwana wa pendo lake, ndiyo yaani msamaha wa dhambi,
tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu
naye ni mfano wa Mungu. Huyu mwana wa Mungu yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Kumbe huyu Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kumbe Yesu kwa Mungu ni mzaliwa, lakini kuna viumbe ambavyo Mungu aliviumba kupitia mwanaye. Kumbe tunaona ya kwamba Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Mungu kwa utukufu wake, kwa hali yetu ya dhambi hatuwezi tukamwona tukaishi, lakini tutakapobadilishwa kwa mujibu wa maelezo ya Yesu au maneno ya Yesu aliyosema kwenye Mathayo 5 mstari wa 8, alisema heri wenye moyo safi, maana hawa watamwona Mungu. Ila Mungu amejifunua kupitia kwa mwanaye kwamba kumbe Yesu yeye ana sura ya Mungu, lakini yeye ni mfano wa Mungu. Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kumbe Yesu yeye ni mfano wa Mungu na sura ya Mungu, ndiye aliyeshiriki na baba yake kwenye uumbaji. Watu wa Mungu, hapa shetani ndipo alipojificha. Leo shetani ameanzisha mafundisho ya kusema kwamba Mwanzo 1:26 na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ya kwamba kulikuwa na kamati imekaa ikijadili, kamati ya watatu.
Tena anafanywa Mungu awe ni Mungu anayebadilika badilika, anakuwa Baba, eti awe Mwana, anakuwa Roho. Zote hizo ni janja za adui Ibilisi na Shetani ili aabudiwe. Maana tumeona ya kwamba yupo Mungu, yupo anayeitwa Mungu, ndiye aliyetoa kauli akimwambia mwanaye Yesu Kristo, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Na tumeona habari za Roho. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, lakini pia ni Roho wa Kristo. Tukazie hayo maarifa kitabu cha Warumi, Warumi 8 na mstari wake wa 9. Tusome tuone jinsi habari za Roho Mtakatifu, kwamba mimi roho yangu sio mtu mwingine, kama ambavyo roho ya Mungu sio Mungu mwingine. Na hili fundisho ambalo ndilo fundisho ambalo shetani ameliinua na kupeleka imani nyingi kwenye udanganyifu. Ndiyo maana leo utasikia kuna kitu kinaitwa umoja wa makanisa au muungano, na hili fundisho ndilo fundisho unganishi. Mungu ataendelea kuwasaidia watu wake wapone. Shetani yeye amejiingiza katika habari za kidini, maana alitamani ibada, na ibada aliyoikosa mbinguni amekuja kuipatia hapa duniani. Ndiyo maana unapaswa kuelewa kanisa la Mungu ni lipi. Mungu ana kanisa lake hapa duniani, na kulitambua kanisa la Mungu ni mafundisho, ni imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Warumi 8 mstari wa 9, mtu wa Mungu soma, alafu tukaribishe tena swali kama kuna swali limezaliwa, tukaribishe
Lakini ikiwa Roho wa Mungu, anakaa ndani yenu,
kwamba ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamufuati mwili,
kwamba hatutaweza kuufuata mwili na tamaa zake.
bali mwaifuata Roho.
Ndiyo,
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
ndiyo, asipokuwa na Roho wa Kristo huyo si wake.
huyo si wake.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Mungu na Roho wa Kristo. Na ili tuwe wa Kristo, kumbe lazima tuwe na roho ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili tuwe wa Kristo au ili tuwe wafuasi wa Kristo, lazima tuwe na roho ya Kristo ndani yetu, ambayo pia ndiyo roho ya Mungu Baba yake. Ndipo tutakuwa na tabia ya Baba na mwanaye, tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu na roho wa Kristo. Roho Mtakatifu ni uwepo wa Baba na mwanaye ndani yetu. Mungu anakaa ndani yetu kwa njia ya roho wake, na Mungu anakuwa kila mahali kwa njia ya roho wake, na sio kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwingine. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nadhani hapa watu wa Mungu, ukielewa utaelewa ibada gani unayoifanya duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo shetani sio siri, anaabudiwa. Hakuna Mungu roho, hakuna Mungu roho, na hakuna kwamba kuna Mungu wa utatu anayebadilika badilika. Mungu ni mmoja aliye Baba, ana nafsi moja. Tukazie kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 6.
Efeso
Waefeso 4 mstari wa 6, soma msomaji. Waefeso 4 mstari wa 6, soma msomaji.
linasema neno,
Wapendwa, dunia hii inaenda kujiloki, inaenda kujifunga, na inapoenda kujifunga, mgogoro ni ibada. Umwabudu nani na siku ipi umwabudu? Tumeona kwamba Mungu ni mmoja. Hebu soma kidogo halafu uje tukazie.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote,
Mungu ni mmoja. Hebu anzia mstari wa 4 ili tupate mambo mengine ya kutusaidia pale.
mwili mmoja
Mwili mmoja, yani kanisa ni moja.
na roho mmoja,
Roho ni moja ambayo tumeona ni roho ya Mungu na roho ya Kristo, ndio
kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja,
kama tulivyo, ndio Bwana ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
imani moja,
Imani, Mungu hana imani mbili, ana imani moja, ndio.
ubatizo mmoja,
Ubatizo ni mmoja tu wa Biblia, ndio kuzamishwa ndani ya maji, ndio.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote. Rudia mstari wa 6 tena tukazie jambo fulani.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu mmoja aliyetambulishwa na maandiko matakatifu ni Baba. Yesu anamwita ni baba yake, na huyu Mungu mmoja Yesu anamwita mwanaye.
Hivyo ili ya kwamba tupate kuwa washirika katika mbingu mpya na nchi mpya pamoja na malaika watakatifu, lazima tuwe na imani ya Mungu. Mungu ana imani moja. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu ameruhusu usikie ukweli huu ya kwamba wewe binafsi kwanza uokolewe, lakini uokoe na familia yako, lakini uokoe na marafiki zako, majirani zako. Ndiyo mpango wa Mungu. Mungu ameweka mpango ya kwamba atamwokoa mwanadamu kupitia kwa mwanadamu mwingine. Mungu hatatuma malaika asimame hapa, anatutumia sisi tukifanya kazi pamoja na malaika wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunaona tu ya kwamba Mungu amejitambulisha, na dunia hii inapoelekea mwisho lazima tutambue ni nani tunayemwabudu. Kumbe tunayemwabudu ni Mungu mmoja aliye Baba kupitia kwa mwana Yesu Kristo. Tunapofanya hivyo, Mungu anatupatia uzima wake au roho yake. Lakini huyu Mungu tunapomwabudu hivyo, tunaona kwamba yeye anatutumia malaika. Malaika ndio wahudumu wanaotuhudumia watakatifu wake hapa duniani. Kwa hiyo mgogoro unapoelekea, pambano linapoelekea mwisho, Mungu anahitaji ibada ya kweli. Na Mungu anapohitaji ibada ya kweli, yule ibilisi na shetani naye anang'ang'ana kutafuta ibada. Tumeona kwamba Mungu ndiye aliyeumba kwa muda wa siku sita, kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya sita, na siku ya saba aliitenga akaiweka wakfu kwa ajili ya makusudi yake matakatifu, swala la ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa ibada ya siku ya saba ambayo kwetu leo ni Jumamosi, ni lengo lake ni kutuelekeza sisi kwa Mungu wa kweli aliye Baba na mwana Yesu Kristo aliyemtuma, ili ya kwamba tuweze kushirikishwa Roho Mtakatifu atokaye kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaribishe. Kuna mwenye swali, watu wa Mungu? Karibuni, kuna kiti hapa. Unajua tungekuwa tumeweka yale mahubiri yale ya kutimua vumbi, watu hapa wangekuwa wamejaa, pangekuwa pamebanana. Ndiyo maana inasikitisha, inasikitisha. Mungu atusaidie, atusaidie sana, na tunawaombea watu wa Mungu, Mungu aendelee kututia nguvu, maana wakati mwingine yule adui huwa anatia uoga, na wakati mwingine anakutia wasiwasi.
Amen.
Kama kuna jambo linakutatiza juu ya fundisho lilotolewa, wewe ndio uulize swali. Yaani tuko kwa ajili ya amani. Injili ya Mungu ni injili ya amani, ila inakuwa tu mgogoro pale inapopingwa, shetani anainua uadui. Lakini Mungu anapoleta injili anakuwa ameleta injili ya amani. Sasa leta swali lako, mtu wa Mungu mwenye swali.
Wapendwa, ni saa na dakika ya maswali. Kwa yeyote mwenye maswali, ni nafasi pendwa ya maswali. Kwa hivyo tunakualika katika dakika hii, ikiwa wewe una swali ambalo linachanganya ufahamu wako na unatamani swali lako liweze kujibiwa kwa ushahidi wa maandiko, tunakualika sasa, ni saa ya swali lako kujibiwa kwa ushahidi wa maandiko. Tunakualika uweze kukaribia katika viwanja hivi, labda kutokana na masomo ambayo yanatolewa kila siku hapa umejenga swali. Kwa hivyo karibia, usione aibu, maana Yesu ametuelekeza na kutuonya ya kwamba kila atakayemuonea haya, ukimuonea aibu mbele za watu, naye amesema kwamba atakuonea aibu mbele za Baba yake. Kwa hivyo hupaswi kumuonea aibu mwenye Yesu, wala hupaswi kuona aibu katika swala la ushuhuda wake. Wewe karibia tu, hata kama utauliza swali kwa namna fulani ambayo unahisi kwamba haiwezi kueleweka, lakini ukitaja maneno mawili, waulizwa maswali watakuwa walishaelewa kwamba swali lako linaelekea wapi, na watakuwa walishagundua kwamba unahitaji majibu kutoka wapi. Kwa hivyo karibia katika viwanja hivi, ni nafasi kwa ajili ya kuuliza maswali na kiti kipo.
Tufunge. Asante. Asante sana mtu wa Mungu, tunashukuru sana. Tunaamini sasa watu wa Mungu wameelewa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mkono.
Amen.
Kama maswali hayapo, maanake watu wameelewa ya kwamba hawatanaswa tena Kwenye udanganyifu wa fundisho linaitwa fundisho la Utatu Mtakatifu, ya kwamba kuna Mungu mwingine ajiitaye Mungu Roho, ya kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu mwingine ila ni Roho ya Mungu au Roho wa Mungu ambaye Mungu anatushirikisha watu wake, na Mungu anakaa ndani yetu kwa sababu ametushirikisha roho yake. Hebu tukazie fungu moja, halafu sasa tutatoa wito. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, tufungue Biblia zetu, wanaoandika andika. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 4, tuanze na mstari wa 12 na wa 13. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, soma msomaji, sura yake ya 4 mstari wa 12 na 13.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Wapendwa, katika hali yetu ya udhaifu wa dhambi, hakuna mtu ambaye amemwona Mungu wakati wowote. Hakuna mtu aliyemwona, lakini tutakapobadilishwa na kuvikwa ujana wa milele kama Yesu alivyosema kwenye Mathayo 5 mstari wa 8 ya kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Tutamuona, ila sasa hakuna aliyemuona Mungu wakati wowote. Endelea msomaji.
Tukipendana,
Tukipendana sisi wanadamu,
Mungu hukaa ndani yetu
Mungu anakaa ndani yetu, kwa sababu pendo linatoka kwake. Tukipendana, Mungu anakaa ndani yetu. Anakaaje ndani yetu?
na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Na pendo lake litakuwa limekamilika ndani yetu.
Katika hili tunafahamu kuwa tunakaa ndani yake.
Katika hili, hebu turudie tena, katika hili, katika hili
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
ndiyo naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwamba ametushirikisha Mungu Roho au ametushirikisha Mungu mwingine, hapana, ametushirikisha Roho wake. Roho wake ametushirikisha uzima wake. Tunakuwa na uwepo wa Mungu kwa njia ya Roho wake au roho yake. Wapendwa, Mungu anapotupatia Roho wake au anapotushirikisha Roho wake, sio kwamba anakuwa ametushirikisha kiumbe kingine au Mungu mwingine. Haya ni mafundisho ya umizimu yaliyoingia katika ulimwengu wa kidini, na watu leo wanaambiwa tumwabudu Mungu Roho, na ndiyo maana huyu Mungu Roho anawagaragaza watu makanisani, na ndiyo maana huyu Mungu Roho makanisani pamekuwa ni vurugu, maana wamemkataa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, wamekaribisha Mungu Roho, ambaye huyu Mungu Roho tumeona kwamba ni shetani akiabudiwa, ambaye yeye alijinua akitaka ibada tangu mbinguni, ilishindikana. Duniani ameweka kiti na yeye anaabudiwa. Kwa hiyo tunamwabudu Mungu kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo, na kupitia kwa mwanaye Mungu anatushirikisha roho wake au uzima wake. Tukazie haya maarifa tena, kitabu cha Injili ya Yohana 17 mstari wake wa kwanza na hadi wa tatu. Halafu nitamkaribisha mtu wa Mungu, kwa sababu watu wa Mungu wameelewa, wamekuwa washikivu, na hivyo hawatajiweka tena katika hatari ya kuamini fundisho la umizimu linaitwa fundisho la Utatu Mtakatifu. Na kiukweli fundisho hili ni la kutengenezwa. Fundisho hili liliingia katika Ukristo au katika dini ya Kikristo mwaka wa 325 pale Nicaea kupitia kwa mfalme Konstantino, na Wakristo wa kweli walilikataa hili fundisho. Ndiyo maana hili fundisho leo mwaka 2025 linafanyiwa Jubilee, yaani likisherehekewa ushindi wa hilo fundisho tangu lianzishwe mwaka wa 325 pale Nicaea na mfalme Konstantino wa Rumi. Hili fundisho leo mwaka 2025 linafanyiwa Jubilee ya miaka 1700. Nenda kwenye vyombo vya habari, hebu wewe angalia tu Jubilee ya fundisho la utatu au Jubilee ambayo kuadhimisha uanzishwaji wa fundisho la utatu pale Nicaea, utapata taarifa zake, jinsi ambavyo watu wamefungwa, na wanaowafunga ni viongozi au ni wahubiri ambao wanasema ni wachungaji. Sisi tunaposimama leo kama wachungaji, kama wahubiri, jua kwamba katika ulimwengu huu kuna mbele na nyuma, kuna ukweli na uongo. Maana hata wachungaji kuna wachungaji wa kweli na wa uongo. Ili ujue huyu ni wa ukweli wa uongo ni mafundisho. Tunarudi kwenye fungu letu, Injili ya Yohana 17 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Tutatoa wito, maana watu wa Mungu wameelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Maneno haya aliyasema Yesu,
Maneno haya Yesu aliyasema akiwepo hapa duniani akiwa amevaa asili yetu ya binadamu. Ndio Yesu aliinua macho yake kama ninavyoinua leo kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao.
akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Ndiyo, kwanza tusimame hapo. Yesu anazungumza na baba yake akiwa juu mbinguni, Baba aliyemtuma. Leo watu kupitia fundisho la utatu wamefundishwa Yesu ndiye huyo huyo Mungu au ndiye huyo huyo Baba, kwamba anakuwa anajigeuza geuza. Hapana, Yesu akiwa hapa duniani, baba yake alikuwa juu, aliyemtuma katika kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea msomaji.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu yote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tunapewa uzima utokao kwa Baba kupitia kwa mwanaye, ya kwamba na wote ulionipa umenipa ili niwape uzima. Roho, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Roho atokee kwa Mungu, tunapokea roho kupitia kwa mwanaye, tunamiminiwa roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu anapotupatia roho wake, sio kwamba anatupatia Mungu mwingine. Ndiyo maana leo sisi tunaposimama hapa na kutangaza ya kwamba kuna siku ya ibada inaitwa Jumamosi, yaani Sabato, sisi ni Wasabato tofauti na Wasabato ambao mnawafahamu. Sisi ni Wasabato ambao tumerudi kwenye mafundisho ya Biblia, tukikataa fundisho likiwemo la Utatu Mtakatifu, sio fundisho la watu wa Mungu duniani.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tunasimama tukisimamisha aliyeumba ni Mungu ambaye ni Baba, ameumba kupitia kwa mwanaye, na ameumba kwa muda wa siku 6, na siku ya saba akaitenga akaiweka wakfu kwa ajili ya makusudi matakatifu ya ibada, ambayo leo ni Jumamosi.
Amina.
Na Mungu huyo anatushirikisha roho wake, uzima wake kupitia kwa mwanaye, lakini wakitumwa malaika kama wahudumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaposimama hapa tunaunga ile tela au tunaunga ule mnyororo wa ukweli kuanzia kwa manabii, mitume, hata baada ya mitume Wakristo waaminifu waliosimama na ukweli, hata waliopita katika kipindi cha zama za giza miaka ya 538 hadi 1798, au wakiwemo wacha Mungu wachache waliosimama, wakisimama na ukweli ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na kuna Mungu aitwaye Baba, wakisimama na ukweli ya kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu mwingine ila ni roho ya Mungu au roho wa Mungu.
Amen.
Ndiyo maana tutafundisha, usizione hizi picha zina mambo utaziona kuna zina mambo. Tutafundisha kupitia fundisho hili la utatu tangu lilipoanzishwa mwaka wa 325 lilipelekea wafalme watatu wanaitwa wafalme wa Heruli, wa Vandals na wa Ostrogoths waling'olewa. Waling'olewa, yani waliondolewa. Sio mchezo. Shetani amewekeza hapo. Sasa tunahitaji kutoa wito ya kwamba watu wa Mungu wameelewa, wameelewa, na kwa sababu umeelewa na kwa sababu umekubali kumfuata Mungu, watu wa Mungu, itoeni mioyo yenu, toeni maisha yenu ili Mungu awaokoe. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Amos tunapoenda kumsimamisha kwa ajili ya kuzungumza na watu wa Mungu, tunapoenda kufunga na kuomba, mtu wa Mungu karibu sana, karibu po.
Leta habari.
Mtu awaye yote
Mtu awaye yote, watu wa LUSAHUNGA, asiwadanganye kwa njia yoyote, maana siku ya Bwana Yesu haiji
asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ambaye ameinua nafsi yake juu ya kinachoitwa Mungu na kuabudiwa.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe
Hata yeye mwenyewe huyu mpingamizi ameingia kwenye kanisa la Mungu, amejionyesha nafsi yake kwamba ni Mungu Roho, kwamba ni Mungu Roho, nafsi ya tatu.
kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Kwa hiyo Yesu akasema hawezi akaja, ana watoto wake wazuri makanisani bado wamepumbazika, hii nuru haijafunuliwa, lazima atume wajumbe. Tukasema Mtu atuhesabu hivi, sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu, tunakuja kufunua hii siri. Kuna siri ya kuasi, mpingamizi, Mungu Roho anaabudiwa. Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu ni Mungu mmoja mwenye nafsi moja, ana mwanae mmoja anaitwa Yesu, anaitwa Neno, ni nafsi moja. Uungu una Baba na mwanae. Roho Mtakatifu ni roho ndani ya Baba, ni roho ndani ya Mwana. Tunapewa sisi ili tutengeneze tabia ya Baba na mwanae tupae kwenda mbinguni.
Amina. Amen.
Jioni ya leo kama umeelewa, punga mkono mahali ulipo.
Amina.
Saa imefika, ukweli uwekwe wazi, uwekwe wazi. Ni maandiko yanaeleza, na tulisema hatutapindisha, tutaeleza ukweli. Watu baba wetu ili tuagize siri ambayo siri ya kuasi nimepenya kwa muda mrefu, na wanaoabudu masikini ni waaminifu, lakini hawajui kwamba kuna yule mjanja alishaingia. Sasa kwa kuwa neno la Mungu ni taa na tumeileta imulike, imefichua shetani hadi uvunguni, ameonekana kwenye kwenye fundisho la utatu, tunamkung'uta, anaondoka, tunamsujudia aliyeumba Baba na mwanaye. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Nakupa wito, tunahitaji tuombe kwa ajili ya fundisho ya jioni ya leo. Mahali ulipo unaweza ukasimama, tunahitaji tumpatie heshima Mungu wetu kwa njia ya kuomba. Unaweza ukasema mahali ulipo jioni ya leo, tukumshukuru Mungu aliyetupatia maneno haya ya uzima, na niwaalike tu ya kwamba bado operesheni ya kumfichua shetani ambaye amejificha kwa maandiko matakatifu, amejificha kwenye utakatifu, kumbe ni simba mla watu. Tunamfunua katika mikutano hii. Tumeanza kwenye operesheni ya fundisho la utatu kwamba hakuna Mungu roho, huyu ni roho yule wa kuasi. Bado Mungu wetu una baba na mwanaye, na kwa kuwa umesadiki na kuamini maneno haya, jioni ya leo tunahitaji tumsihi Mungu wetu ya kwamba Baba, tumechagua kukutumikia wewe na mwanao Yesu Kristo uliyemtuma kuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Shetani hatumhitaji. Kama ni chaguo lako, asante kwa kuwa umesimama. Bwana yeye anakuona. Inawezekana uko kwenye kibanda, mimi sijakuona. Mungu amekutazama kwa kuwa neno limekufikia. Jioni ya leo tunahitaji kuomba. Wao mlioko karibu mahali hapa, hebu sogeeni hapo tunapokwenda kuomba, wala usione haya. Mungu anatafuta watu kwa ajili ya uzima wa milele. Yesu akasema, atakayenionea haya mbele za watu, nami nitamuonea haya mbele za Baba na malaika watakatifu. Lakini kila atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri hadharani mbele za malaika na Baba Mtakatifu. Ni jioni ya kufanya maamuzi. Jioni ya kufanya maamuzi uokolewe. Unaweza kuwa ni mtoto, wewe ni baba, wewe ni dada, wewe ni mama, maadamu unasikia roho inasema, lakini huu ni ukweli, huu ni ukweli. Hebu mwambie Baba aliyeko sirini, naye atakujaza. Na niombe tu ya kwamba inawezekana unapata aibu kuleta swali hadharani, unaogopa kujitokeza. Tutakupa nafasi nyingine, tutaweka utaratibu, mtutumie kwa njia ya simu, na inapobidi tutaweka boksi. Yule anayeshindwa taifa kwa muda wake, tutakuwa tunaangalia, tutakuta maswali. Naamini watu wanayo, ila wengine wanaogopa kuja hadharani kushika maiki waulize. Tutatengeneza boksi, utaandika maswali uweke humo, tutakuwa waaminifu kuyajibu kwa mujibu wa vitabu bila kuongeza au kupunguza. Bwana awabariki napokwenda kuomba. Ni wasihi wale wote ambao wanaona ya kwamba wao si kitu mbele za Mungu, Mungu akitokea yuko tayari hata apige magoti au alale. Ni wasihi tupige magoti tunapojikabidhi mikononi mwa Mungu jioni ya leo. Kama utojali, tupige magoti tuombe. Mahali ulipo wewe ambaye umeketi katika biashara yako, unaweza ukafumba macho au ukatazama, lakini moyo wako umimine kwa Bwana. Taomba. Baba, katika jina la Yesu, tunakutukuza na kukuinua katika viwanja hivi katika jioni ya leo, kwa kuwa umetutuma kwa ajili ya kufunua siri hii, siri ya kuasi Ibilisi na Shetani ambaye amejiinua nafsi yake na tayari ikasadikika ya kwamba wewe Mungu na nafsi tatu, jambo ambalo vitabu vimekataa kabisa. Wewe ni Mungu mmoja mwenye nafsi moja, na unaye mwanao Yesu Kristo mwenye nafsi moja, na uungu ni Baba na mwanaye, na Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na Mwana, ambaye unamtuma kwetu tunapokupokea na kukuamini, ili atusaidie kuyaweza yale ambayo tusingeweza kwa nguvu zetu, ili atujengee tabia inayofanana na Yesu Kristo ya kushinda dhambi, kisha turudi koko mbinguni kama sehemu ya familia yako, kwa kuwa utakuwa umetufunga katika kifungo cha upendo kupitia Roho wako Mtakatifu. Jioni ya leo nakushukuru kwa neno hili, kwa kuwa imekupendeza tulitoe. Ndugu zetu wamelisikia neno hili kila mahali, wamemimina mioyo yao, waliopiga hatua. Mungu wetu, wewe umeona, tunaomba ukatukamilishe. Zaidi ya yote, andika majina yetu katika kitabu cha uzima. Kabla Yesu hujaja, ulisema lazima tufunue siri za kuasi, tumeziweka wazi. Anayesikia na kufanya maamuzi ataokolewa. Hebu tunakuomba Bwana, jioni ya leo tunajiweka mikononi mwako, tupokee. Ikiwa tulitenda dhambi, utusamehe. Ikiwa tuna mapungufu na mahangaiko mengine, tupumzishe. Beba mizigo yetu, tupatie amani ya kweli, mfalme wetu.
Tunapoahirisha kipindi hiki, kesho tujalie kuja tena mnamo saa 10 tukaanza vipindi vyetu kwa ajili ya kipindi kile pendwa cha afya, kisha hotuba za neno lako. Tunaamini wewe ni mwaminifu, utatenda hayo, maana tumeomba tukijikabidhi kwako katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Kuna tukio moja tunalolisubiri, ni tukio la ajabu, tukio la kutisha, kutangazwa kwa dini moja, wengi tutalazimishwa kuabudu siku hiyo. Uhuru wa dini tunaona hautakuwepo. Kuna tukio moja tunalolisubiri, ni tukio la ajabu, tukio la kutisha, kutangazwa kwa dini moja, wengi tutalazimishwa kuabudu siku hiyo. Uhuru wa dini tunaona hautakuwepo. Jumapili ndiyo siku itakayotangazwa, watu wote tutalazimishwa kuabudu siku hiyo. Jumapili ndiyo siku itakayotangazwa, watu wote tutalazimishwa kuabudu siku hiyo. Watunzao Sabato ya Bwana watapata mateso makali kwa kukataa kuitunza Jumapili iliyoanzishwa na upapa, lakini Sabato ya Jumamosi iliyoanzishwa naye Mungu yatupasa tuiheshimu. Hata itakapotubidi kufa, hata itakapotubidi kufa. Umoja wa makanisa ambao umeundwa mara utakapokanyaga sheria ya Muumba, kwa kutangaza watu wote kuabudu siku moja ambayo ni Jumapili, na kila ambaye atatii atapaswa kuuawa. Umoja wa makanisa ambao umeundwa mara utakapokanyaga sheria ya Muumba, kwa kutangaza watu wote kuabudu siku moja ambayo ni Jumapili, na kila ambaye atatii atapaswa kuuawa. Jumapili ndiyo siku itakayotangazwa, watu wote tutalazimishwa kuabudu siku hiyo. Jumapili ndiyo siku itakayotangazwa, watu wote tutalazimishwa kuabudu siku hiyo. Watunzao Sabato ya Bwana watapata mateso makali kwa kukataa kuitunza Jumapili iliyoanzishwa na Naye Mungu, yatupasa tuiheshimu. Hata itakapotubidi kufa, hata itakapotubidi kufa. Jumapili ndiyo siku itakayotangazwa, watu wote tutalazimishwa kuabudu siku hiyo. Jumapili ndiyo siku itakayotangazwa, watu wote tutalazimishwa kuabudu siku hiyo. Watunzao Sabato ya Bwana watapata mateso makali kwa kukataa kuitunza Jumapili iliyoanzishwa na upapa. Lakini Sabato ya Jumamosi iliyoanzishwa